Yapo mambo ambayo yanatokea katika CCM kujifanya iwe bora zaidi. La kwanza ni uteuzi wa Mheshimiwa Abdulrahman Kinana kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Jambo hili limenifurahisha si mimi tu, limewafurahisha Watanzania wote kwa leo. Mzee wetu Mangula ametumikia nchi yetu kwa muda mrefu sana. Amefanya mambo mengi mazuri sana katika taifa hili. Anapostaafu anatakiwa apewe heshima zote kama mstaafu wa chama chetu. Ametumikia. Mimi mzee Mangula nimeanza kumfahamu tangu nikiwa mtoto mdogo, akiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mpaka leo mimi ni mbunge wa bunge la Tanzania. Amefanya kazi nyingi kubwa, anaheshimika, na kwa heshima yake ile ile tuendelee kumheshimu mzee wetu. Kaja mzee Kinana. Mzee Kinana ametumikia CCM kwa miaka mingi, amefanya mambo mengi makubwa. Na Watanzania ukiwauliza kuhusu Kinana watakwambia kuhusu zile tripu zake za kuzunguka nchi nzima akiwa na mwenezi Nape, wanahamasisha uhai wa chama. Wakati wa Kinana CCM ilikuwa imara zaidi. Sasa anaporejea kama makamu mwenyekiti, na uhakika CCM itakuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa. Na hilo ndio jukumu kubwa la viongozi. Unapopelekwa mahali popote lazima uboreshe kuliko kitu ulivyokikuta. Kwa mimi na imani kubwa sana Mheshimiwa Kinana atakipeleka chama chetu mahali pazuri zaidi kwa wakati tulionao leo. Sina mashaka hata kidogo na Abdulrahman Kinana. Sasa ile combination ya mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti wa chama Abdulrahman Kinana, katibu mkuu Mheshimiwa Chongolo, mwenezi wetu wa chama Comrade Shaka, Membe karejea nyumbani. Membe karejea nyumbani. Unajua Wakristo wote tunasoma Biblia tunasema kuna kijana mwana mpotevu alienda mahali, lakini akafika mahali akasema, kwa nini napata shida wakati baba yangu ana kila kitu nyumbani? Sisi mlimtengeneza Membe. Kwa Membe alipoenda kule alikuwa anajaribu tu vitu vingine katika maisha. Amegundua chama pekee kinaweza kumsaidia, chama chenye nguvu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo karejea nyumbani, amepokelewa, na mimi naomba wana CCM wote ngazi zote tumpokee kwa mikono miwili, tumpe ushirikiano, uwezo wake unajulikana.